Asante. Sasa ndugu yetu Fred Okengo Matiang'i ndiye huyo. Thank you.
Haya, Kikima hamjambo, hamjambo tena. Mimi nimekuja 600 kilometers kutoka Kisii. Wiki mbili zilizopita tulikuwa Kisii na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na hawa ndugu zangu wote tumetembea pande ile. Sasa wazee na akina mama na vijana wa pande ile wakaniambia, sasa anza safari, uende ushirikiane na wale wengine mubadilishe nchi ya Kenya. Waliniambia vyema mama namna gani? Waliniambia poa. Mimi namshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kutukaribisha hapa na viongozi wote wa pande hii, magavana wawili ni marafiki zangu, wakili wangu huyu Mutula Kilonzo, ninawashukuru kwa kutukaribisha hapa. Hapa Kikima ni mahali ya historia ya ajabu, niwaambie ndugu zangu. Huyu Justin Muturi mkimuona alifanya kazi hapa Kikima mpaka siku yake ya mwisho hapa. Leo nimefika hapa Kikima kwa sababu ni nyumbani kwa wakili wangu huyu kijana ambaye nampenda sana. Zamani watu walikuwa wananiambia nifanye kazi fulani na yeye, na mimi niko tayari kufanya hiyo kazi huko mbeleni. Wacha tumalize hii kwanza. Ya tatu, hapa ndiyo mahali pekee katika Ukambani kanisa ya. Kwa hivyo na urafiki ule tuko nao na hapa Kikima ni wa ajabu, na mimi nawashukuru kwa makaribisho yenu. Na ndipo nimeandamana na viongozi. Mimi chama changu ni cha Jubilee, kinaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wangapi wananipea salamu ya Uhuru Kenyatta nimpelekee? Uhuru Kenyatta yule ambaye ananiambia nimwambie akuje kuwasalimia. Mnasema nimwambie akuje kuwasalimia? Wangapi wanasema niambie Uhuru akuje kuwasalimia? Very good. Nitampea hiyo information before sunset today. Pili, yule Uhuru Kenyatta ambaye alikiongoza serikali ya Jubilee, tukawa na mradi unaitwa Linda Mama. Mnakumbuka hiyo? Hiyo Linda Mama iko siku hizi? Imepotea. Mimi nilikuwa waziri wake wa elimu. Mimi ndio nilipiga mabasi yellow kama ile rangi. Nilikorogana hapa na watu wa kucheza na watoto wetu wa kuiba mtihani. Clean education sector. Sasa saa hii ni aibu eti watoto wetu wa grade 10 wengine hawaendi shule. Eti nchi yetu hii 6 decades after independence tuna eti hakuna vitabu vimefika shule ya grade 10. Pesa ni kuporwa, wizi mtupu kila siku. Sasa wananchi ninawauliza, na nimekuja hapa kilomita 600 kuwauliza. Nyinyi mko tayari tutembee pamoja? Mnataka nitembee pamoja na huyu ndugu yangu mkubwa Kalonzo Musyoka? Nionyeshe kama mnataka tufanye hivyo. Asante sana. Na pia chama chetu cha Jubilee, sisi tuko katika muungano wa upinzani. Niko hapa na mwenyekiti wa kitaifa wa Jubilee, ndio huyu hapa Vincent Kemosi. Niko hapa na Secretary General wa Jubilee, Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta kutoka Narok, ndio huyu. Wamama wote wa Jubilee National ndio hapa wako hapa. Nataka niwaonyeshe msichana kiongozi, senator kutoka Kisii, anaitwa Glory Orwoba. Mumemsikia? Wasalimie wasikie sauti.
Yule anaitwa Gloria Orwoba. Yule Kasongo alifukuza kwa sababu nilimwambia mimi si kama wale wengine, si mnajua? Juzi nimesikia anajaribu kutukana viongozi wetu hapa, ati maneno ya girlfriend, maneno ya familia. Nataka kuuliza Kasongo, mimi nilifanya kazi na wewe, unataka tuongee maneno ya magirlfriend kweli? Anataka tuanze maneno ya magirlfriend kweli? Anataka tuseme ama tusiseme? Asitujaribu kabisa.
Mimi natoka huko Kisii, ninasimama kiti ya women rep huko Kisii, na nataka niseme huko Kisii tumefunga ni one term. Haya, Gen Z mpo? Mko kadi? Wamama mko? Yule mama anatembea na United Alternative Government. Mjue ni mama amesimama imara na amekataa maneno ya Kasongo kabisa. Mnaelewa? Amekataa maneno ya Kasongo kabisa. Harambee!
Asante basi sasa.
Amekataa hiyo maneno kabisa.
Nawashukuru ndugu zangu, tumalizie hapo kwa kusema hivi. Hatuko hapa kwa maneno tu bure ya siasa. Tuna mpango wa kubadilisha uongozi wa nchi hii. Haya yote ndugu zangu wamezungumza, mimi naongezea kusema hivi. Sisi tuko tayari kuongoza. We are ready to change this country, to bring about real change. Na tunashirikiana sisi wote, muungano wa upinzani, wale ndugu zetu wote akina Sifuna tuko, tutashirikiana na kila mtu ambaye anataka mabadiliko katika Kenya. Namshukuru ndugu yangu Kalonzo na hawa wengine wote, na ripoti ile ninapeleka kwamba hapa Kikima muko namna gani? Harambee!
One term.
God bless you.
Thank you. Sasa nitamkaribisha Kuzo. Spokesman.